Msingi uliowekwa tangu awali ya mwanadamu kuokolewa na kumrudia Mungu kwa njia ya kweli ni Yesu peke yake. Kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo imesahaulika, lakini ni jambo lenye kipaumbele kuliko yote. Tunaokoka kwa sababu dunia si kwetu, Yesu yuaja tena.
Around the corner,
Jesus coming,
around the corner.
Jesus coming.
Be ready, be ready, be ready.
Jesus coming,
Be ready, be ready, be ready.
Jesus coming.
Be ready.
Tumefika hapa Koitoror siku ya leo kuleta habari njema za Yesu Kristo. Kabisa kwa moyo wa dhati nataka kushukuru Mungu, wachungaji wote, madhehebu yote mliokutana hapa kwa ajili ya kuhubiri habari njema za Yesu Kristo.
Amen.
Mimi pamoja na mtumishi mwenzangu Bishop, tuna mambo matatu ambayo tunafanya hapa. Jambo la kwanza, tumefika kwa ajili ya kunena baraka hapa, kwa sababu Bwana alisema mahali popote ambapo mnakaribishwa na miguu yenu imekanyaga, bariki sehemu hiyo. Nami ninanena katika jina la Yesu ya kwamba mmehangaika miaka mingi mkitupa jarife hapa na pale, lakini leo tarehe hii Bwana anafanya kazi mpya na watu wanaokoka na wanaokoka na wanaokoka na wanaokoka wanaokoka na wanaokoka na wanaokoka katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako wanaokoka. Mwambie wanaokoka. Mwambie wanaokoka. Mwambie wanaokoka. Hatujafika hapa kama wanasiasa ya kutengeneza mabarabara. Hatujafika hapa kama watu wa kuuza ama kupeana vitu. Tumekuja hapa ili Yesu anayeokoa apate kutenda mambo mazuri. Na kwa sababu tumekanyaga hapa, si Bwana Yesu anaokoa? Haleluya! Anaokoa, anaokoa, anaokoa. Kwa hivyo jambo la kwanza nitakalotenda, nataka ninene baraka ya asante kwa ukaribisho wenu, na tutakapoondoka hapa Bwana afanye mwenyewe atakavyofanya. Naomba msimame kwa miguu yenu. Jehova kwanda nyoka muktoindet. Tumekaribishwa katika mdongo huu ili tupate kuhubiri habari njema yako ya ufalme. Na ulisema kwamba mahali popote mtakapokanyaga na kukaribishwa, baraka yenu ibaki hapo. Na nena baraka ya mitume juu ya nchi hii. Mabaya yote yaliyo katika anga yanaharibu katika jina la Yesu. Kila nguvu ya shetani iliyo angani nasambaratisha katika jina la Yesu. Nguvu ya ulevi, nguvu ya uzinzi, nguvu ya dhambi aina yoyote inayoteka nyara vijana, inayoteka vijana wa mama, inayoteka nyara kila mtu, Baba, naihamisha katika jina la Yesu, naisambaratisha katika jina la Yesu. Shetani huna nafasi tena, shetani huna nafasi tena, shetani huna nafasi tena. Achilia, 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 achilia watu waokoke, achilia watu wakombolewe, achilia watu wazaliwe mara ya pili. Roho ya kudanganya watu, roho ya kuhangaisha watu, roho ya kuhangaisha watoto wetu, achilia kwa jina la Yesu. Baba, nanena Roho wako Mtakatifu, Roho anayeokoa, Roho anayeuisha, Roho anayerejesha, Roho anayebariki. Nanena baraka Baba, nanena baraka katika jina la Yesu, nanena baraka juu ya nchi hii katika jina la Yesu. Wabariki wachungaji waliotukaribisha Baba, kama vile ulivyonena na Petro na Yohana, na wakatupa jarife na wakakamata samaki wengi, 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 samaki wengi katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye mwema na wewe ni mwema milele na milele, kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Sina wa kutegemea ila Maneno machache, kisha nitakaribisha mwenzangu atakayekuja kutamatisha na kutuombea. Tunahubiri Injili ya Yesu Kristo kwa sababu sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, linavyosema neno katika Warumi 3 mstari wa 23. Biblia imesema kwamba tangu anguko la Adam na Hawa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna kitu kilicho kibaya duniani kama dhambi, na dhambi ni uasi. Adam na Hawa walipotenda dhambi, walitenganishwa na Mungu, magonjwa yakaja, maafa yakaja. Katika historia ya Biblia, mahali popote ambapo watu walikataa Mungu, Mungu alileta adhabu kubwa. Wakati ikafika, dunia yote ilikuwa imeharibika. Mungu alipoona kwamba wameharibika, akamwambia Noa ya kwamba nataka kumaliza dunia yote kwa gharika. Nitaleta maji itakayomaliza dunia yote. Lakini kwa sababu wewe Noa unanijua, na kuamuru wewe ujenge safina. Noa akatii Mungu kwa sababu watu wote walikuwa wametenda dhambi. Gharika ilipokuja haikuacha chochote, haikuacha wanyama, haikuacha chochote kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu. Hata dunia ilifagiwa, wanyama wakaachwa wamefagiwa wote isipokuwa wale walioingia katika safina. Ajabu ni kwamba watu walikuwa wameshikwa na dhambi kiasi kwamba Noa alikuwa akihubiri. Sisi watu wa Koitoror tuna bahati leo kwa sababu tunahubiri kwa radio, tunahubiri kwa TV, tunafanya mkutano kama hii. Noa hakuwa na loudspeaker kama hii, lakini alihubiri miaka 120. Watu walifikiri ni mchezo, lakini ilifika siku moja kama siku ya leo, gharika ikakuja ikafagia dunia. Walijua, wakatambua, lakini too late. Hakuna kitu kilicho kibaya katika maisha kutambua ya kwamba kilichokuwa ukifanya umechelewa. Ukuta kwamba kumbe injili imehubiriwa, watu wameenda mbinguni na wewe umebaki. Ndio maana yake leo hii tunaweza kufurahi, Yesu bado hajarudi, kuna nafasi ya kuokoka. Kuna nafasi ya kuokoka. Noa alihubiri mpaka nafasi ikaisha. Noa alihubiri mpaka wakamdhihaki. Mimi najua hata tukihubiri hapa kuna watu wanapita pita tu ajali, lakini kuna siku moja wasipookoka watatamani Koitoror, watatamani ya kwamba wale waliohubiri kuja hapa haitakuwepo. Kama nafasi bado iko, okoka na muamini Yesu awe mwokozi wako. Makofi mazuri kwa Jehova. Watu wengine ambao kwa sababu ya dhambi waliangamia ni watu wa Sodoma na Gomora. Na Yesu akasema vizuri ya kwamba kabla ya kurudi kwake mara ya pili, dunia itakuwa kama Sodoma na Gomora. Walioa na kuolewa, walikula na kunywa. Dhambi mbili ambayo inaonekana kubwa sana kwa wanadamu ni dhambi ya kuoa na kuolewa na dhambi ya kula na kunywa. Ndio maana yake bishop wangu, rafiki yangu Rono, ana target sana hawa watu ambao wanakunywa, kwa sababu katika kukunywa kuna kupotea. Bwana asifiwe. Lakini kukunywa si dhambi ya pekee, hata dhambi ya kuoa na kuolewa. Biblia imepita tu kando. Hebu angalia anasa siku hizi, jinsi majaa dunia hii. Angalia jinsi vijana siku hizi, hata kuoa siku hizi hawataki hata kuolewa. Ni tabia mbaya, maisha mbaya. Fanya tu, nani atakukataza? Nani atakufunga? Lakini ujue jinsi unavyoendelea kufanya, kuna siku moja ambao utajuta kwamba why did you go that way? Tusalamiane hewani. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako dhambi ni mbaya. Rudia mara ya pili, mwambie dhambi ni mbaya. Mwambie mara ya tatu, dhambi ni mbaya. Mwambie mara ya nne, dhambi ni mbaya. Mwambie mara ya tano, dhambi ni mbaya. Mwambie mara ya sita, dhambi ni mbaya. Mwambie kwa sauti kubwa, dhambi ni mbaya.
Biblia ikasema katika Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 10, usidanganyike, fahamu ya kwamba wasio haki hawatarithi ufalme wa mbinguni. Dunia hii tunayoishi hatutakaa milele. Aidha tuondoke tungojee ufufuo, ama tungojee siku parapanda itakapolia. Nilipoongea na Mr. Chebiego Reverend leo huko, akaniambia hii shamba ilikuwa ya mzungu. Alikuwa anaitwa Sunil ama alikuwa anaitwa Soni. Soni alienda, aliacha hii shamba yote. Akirudi saa hii akute sisi tukihubiri injili atashangaa, hawa Afrika wanafanya nini hapa? Alienda, aliacha shamba. Alikuwa tajiri sana. Halo? Alikuwa msomi. Lakini aliacha. Wengine wanafikiri, oh, nikikuwa na hii na hii na hii. Unaona hata sisi tunaendesha maprado, tutaacha. Kuna matajiri ambao wana majina makubwa waliondoka. Wakina Jomo Kenyatta wako wapi? Walienda. Wakina Moi wako wapi? Walienda. Wakina Kibaki wako wapi? Walienda. Wakina Raila wako wapi? Walienda. Kama walienda, wewe unafikiri utabaki? Utaenda. Upende usipende. Mwambie mwenzako upende usipende. Na mimi sihubiri kwa mazishi, nahubiri ukweli. Injili ya Yesu Kristo, utaondoka. Wakati mwingine tunajiona kama wazee hivi, tunaona kama sisi tuko sawa. Unafikiri wewe ni mzee, utaondoka. Wakati mwingine vijana wamejitokeza wanasema ni majenzi, hata majenzi wataondoka. Nilimwambia wenzangu huko Chemasa, majenzi, hata mimi kuna wakati nilikuwa Gen Z, saa hii mimi si Gen Z. Kuna wakati wewe ni Gen Z, kuna wakati hautakuwa, na mwishowe tutaondoka. Na Biblia imesema tukiondoka hapa, hapa si mwisho. Kuna mahali watu wanaenda. Ndio Biblia imesema kwamba kuna mbinguni. Mwambie mwenzako kuna mbinguni. Mwambie kwa lugha ya mama yako kuna mbinguni. Kama wewe ni Mkalenjin mwambie Migipsengwe. Kama wewe ni Mkikuyu mwambie Igoro. Matuine. Mwambie Migipsengwe, mwambie mwajikomie. Mwambie kuna mbinguni. Lakini si mbinguni peke yake, kuna pia motoni. There is hell. Tukiondoka hapa duniani kuna mbinguni na kuna motoni. Na Biblia imesema kwamba lakini kuna wale ambao hawataingia mbinguni. Usidanganyike, usibembelezwe bembelezwe. Wakati mwingine nahubiri injili, mtu mmoja akaniambia, unajua Bishop, kanisa yetu tunaruhusiwa hata kukula tumbaku, hata mhubiri wangu mkubwa anafutanga kidogo kidogo. Lakini mbinguni si kwa hiyo kanisa, mbinguni ni kwa Yesu. Watu hawafuti huko, watu hawakunywi huko. Kama kwako wanakunywa, kwa Yesu hawakunywi. Haleluya. Mwambie wewe kwa Yesu hawakunywi. Akasema vizuri kwamba usidanganyike. Usidanganyike. Mwambie mwenzako usidanganyike. Akasema kwamba waasherati hawataurithi ufalme wa mbinguni, wala wanaoabudu sanamu. Waasherati ni ndoa ya holela holela, kukutana na watu holela. Sina haja ya kutafsiri, siwe unajua. Kama unasikia ni tamu, endelea tu, lakini ujue mwisho yake no heaven. Fanya tu. Kama inakupendeza, fanya tu. Kama unataka kujitafutia wanaume, binti zangu, tafuta hata 20, hata 30, fanya tu. Lakini ujue mwisho no heaven. Ujue tu unapoendelea kufanya, ujue no heaven. Mtihani ya kwenda mbinguni ati Yesu akuje saa hii, ati unaenda onge momi gotire. Akasema kwamba waabudu sanamu. Hata masanamu ya siku hizi ya Wanandi wamerudi kuabudu sanamu ile ya kinyumbani. Momi. Usipotubu na kubadilika, hakuna mbinguni. Hakuna mtu anayeabudu sanamu. Hakuna mzinzi, hakuna mfiraji, hakuna walawiti.
Eti siku hizi tumesema kwamba it is my right. Watu wamejiingiza mpaka homosexuals na LGBTQ, lesbians na kadhalika. Fanya tu. Katiba ya Kenya inakuruhusu wewe, lakini katiba ya mbinguni haijaruhusu. Kama unataka kuingia mbinguni, lazima ufanye kitu. Mwambie mwenzako lazima ufanye kitu. Alafu mstari wa 10 amesema wala wevi, watamanio, wala walevi. So ingawa leo tunataka kukaribisha warafiki wetu ambao mnakunywa pombe, kukunywa pombe si mwisho, kuna tumaini. Mbona mjasema amen? Si kwamba mwisho imefika, lakini ujue kwamba ukiendelea na maisha hiyo ni jehanamu duniani na jehanamu kule tunaenda. Ni mateso hapa na mateso kule tunaenda. Akasema wala watukanaji wala wanyang'anyi. Ningependa kufanya summary. Injili ya Yesu inapohubiriwa, wote wametenda dhambi, wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini kuna tumaini, ndio maana yake tunahubiri. Hata hivyo, kuna watu fulani ambao hatutarajii kuwaona mbinguni. Siku Yesu atakapokuja, kuna watu ambao hawatarajiwi kuonekana kule mbinguni. Mtu wa kwanza ambaye hataonekana mbinguni ni mtu ambaye hakupata nafasi ya kusikia injili hata moja. Ndio maana yake unaona tunafika hapa kuhubiri injili ya Yesu. Yule mtu ambaye hakusikia injili na kuokoka hataenda mbinguni, kwa sababu Yesu alisema enendeni ulimwenguni kote mhubiri habari njema, atakayesikia. So yule ambaye hajasikia hawezi kwenda mbinguni. Si kwamba tumepoteza wakati, si kwamba tumepoteza pesa. Mtu wa pili ambaye hatapatikana mbinguni ni yule anayesikia na kukataa. Kuna wale ambao wanasikia na kusema kwamba you are wasting my time. The end will justify the means. If I really wasted your time, you will know that day when you miss the kingdom of heaven. Biblia ikasema kwamba tunapohubiri injili, kuna wale wanaosikia wanaokoka, lakini kuna wale wanaokataa. Biblia inasema kwamba wamehukumiwa. So injili hii inapohubiriwa inategemea unaipokea namna gani. Ukipokea hii injili na kuokoka, unapata uzima wa milele, utapatikana mbinguni. Kikundi cha tatu wasiopatikana mbinguni ni wale wanaotafuta njia mbadala, njia ingine ya kwenda mbinguni. Yesu akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ingine. So kuna watu ambao hawataki kupita Yesu, hawataki kusikia wokovu ya Yesu. Wangependa kupita njia ya shortcut, wangependa kupita njia yao. Wanafikiria kwamba wangefanya njia yao wangeweza kwenda mbinguni. Wengine wanaabudu kwa miungu mingine, wengine wanahubiri kwa majina mengine. Lakini Biblia ni wazi, hakuna njia ingine. Usipitie njia ya mtu mwingine, usipitie njia ya mfalme mwingine, usipitie njia ya dini ingine. Njia ya pekee ya kupeleka watu mbinguni ni Yesu peke yake. Hebu nionyeshe kwa kidole, sema ni Yesu peke yake. Yeye ndiye mwana kondoo wa Mungu aliyetolewa ili sisi tupate uzima wa milele. Watu wanne ambao hawataingia mbinguni ni watu ambao wamekata shauri kuabudu sanamu. Biblia imesema vizuri, waabuduo sanamu. Sanamu ni kitu chochote kinachoshika moyo wako, si vinyago peke yake. Ni kitu gani kimeshika moyo? Kwa mfano, watu wengi wanapenda raha na anasa, na hiyo imeshika moyo wao, hiyo ni sanamu yako. Wengine pesa imewashika moyo. Mimi najua wakati ambapo watu wameenda nyumba kwa nyumba kuhubiri Injili. Mimi siku moja nilienda mimi nyumba kwa nyumba, nikapata mama moja akaniambia kwamba Bishop, mimi sitaokoka kwa sababu hii biashara ya pombe ndio maisha yangu. Ametaima sita aine. Msichana mwingine pia akakataa kuokoka, alikuwa kahaba, Akosema kwamba sobenyu ole amisie ko kukoinotet ara awendi kaa kuona Jesu chepkondok. Yaani inaonekana hiyo ndio sanamu yake. Vijana siku hizi hawataki kuokoka, ni ma Facebook, ni whatever whatever, ile vitu iko katika mtandao, ni pornography imewashika mpaka hata hawana nafasi ya Yesu. Wanaona kama hii mambo ya kuokoka na kanisa ni porojo, ni kupoteza nafasi. Kule kwetu mahali ambapo nimetoka, kumetokea kandanda, mpira. Siku ya mpira ati watu wanaenda kucheza timu ya fulani, village fulani na village fulani. Hata watu ambao wako kanisani siku hiyo hawaonekani. Pastor, unaweza baki na watu 10. Wengine wote, hata mzee wa kanisa, wameenda kuona mpira. Siku moja mimi nikakasirika, nikauliza hii mpira ni nini? Ni ngozi ya mnyama iliyokufa ambayo ndani yake imewekwa hewa. Mnaangalia ngozi ya mnyama iliyokufa, mnaacha Mungu aliye hai kwa sababu kiobet jamani. Samge. Ilikuwa hasira, mnisamee. Bwana asifiwe sana. Lakini unaona Jumapili tumekuja kanisani, watu wote mpaka mzee wa kanisa wameenda kuona mpira, eti timu ya village fulani inacheza na timu ile. Wakati ile hii mpira ya dunia iko ambayo inaitwa sijui Chelsea na Man U sijui na nini, unakuta watu wanakaa kwa TV, hawaonekani kanisani. Ati mpira yangu, na anakaa na anaona na bado anataka ugali, na bado shetani anasumbua yeye, kwa sababu TV na hiyo vitu imekuwa sanamu. Kitu ambacho kinashika moyo wako kuliko Mungu inakuwa sanamu. Waabuduo sanamu hawataingia ufalme wa mbinguni. Sanamu ya watu wengine pia. Bwana asifiwe. Sanamu ya watu wengine pia ni watu, siasa. Unakuta watu mpaka wanapigana, mpaka wanamwaga damu kwa sababu ya siasa, kwa sababu ya politics. Sanamu ingine ni mtu. Wiki moja iliyopita tumezika kijana ambaye amejinyonga kwa sababu hawezi kuoa msichana anayependa. Yaani anaona maisha si kitu, akome. Kwa sababu hiyo aliyependa, msichana aliyependa sanamu yake, mpaka anaona hana haja ya kuishi tena. Waabuduo sanamu hawapatikani mbinguni. Inastahili ya kwamba Yesu ni yote 100 kwa 100. Yesu ni asubuhi, Yesu ni saa 6, Yesu ni jioni, Yesu usiku, Yesu mbele, Yesu nyuma, Yesu kando, Yesu kando, Yesu juu, Yesu chini, Yesu katika kila jambo unayofanya. Haleluya! Makofi mazuri kwa Yesu. Nambari 5, watu ambao hawatapatikana mbinguni ni waliookoka alafu wakarudi nyuma. Na mahali popote tunahubiri Injili, na nina hakika hata hapa hawakosi watu ambao mahali fulani ulikuwa umeokoka, alafu baadaye ukapatikana na tatizo kubwa ambalo linapata Wakristo wengi. Katika lugha ya Kinandi wanaita koginaja. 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 Yaani kuna mahali ambapo alikuwa ameokoka akakuja, lakini baadaye kwa sababu ya mambo fulani ambayo hatuelewi, akasengenywa, akatendewa, akasema kama hiyo ndio maneno ya hiyo kanisa, wacha kutebi. Alafu anaenda anatebi. Kumbe kutebi ni kutebi kabisa mpaka jehanamu. Siku ya leo tunakupa nafasi urudi kwa Mungu, bado nafasi iko. Kama mwana mpotevu alipotea, lakini alipata nafasi ya kurudi, akaokoka, akapokelewa. Bwana asifiwe sana. Bado kuna nafasi, Yesu bado anaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukibaki nyuma na ukibaki huko, kumbe Yesu akirudi, waliorudi nyuma watakuwa wanajuta. Watu wengi watatoa na visababu vingi, lakini ole parapanda ikilia kabla hawajarudi kwa Bwana, hawatapata nafasi mbinguni. Grupu ya 6 ambayo ni grupu ya mwisho ni grupu ambao watakufa na kuondoka duniani kabla hajaokoka. Inawezekana ni yule ambaye hajasikia Injili, inawezekana ni yule aliyekataa baada ya kusikia, inawezekana ni yule anayetafuta njia mbadala, inawezekana ni yule ambaye anaabudu sanamu, Inawezekana ni yule aliyerudi nyuma. Lakini kwa hao wote watano bado nafasi iko. Iwapo mtu hajasikia injili na bado anaishi, bado ana nafasi ya kusikia. Iwapo mtu amesikia na kukataa, bado ana nafasi ya kukubali. Iwapo mtu amejaribu kutafuta Yesu mbinguni kwa njia nyingine, bado anaweza kusikia injili ya kweli na atafute kwa Yesu. Iwapo mtu anaabudu sanamu, bado anaweza kupata nafasi ya kuacha sanamu. Iwapo mtu alirudi nyuma, bado anaweza kupata nafasi ya kurudi. Lakini kama mtu atakufa, aondoke duniani kabla hajaokoka, atakuwa amepoteza yote. Mbona nimeleta subject hii kama subject ya mwisho? Ni kwa sababu kuna watu wanaopenda kusukuma mambo ya kuokoka, mambo ya kumrudia Yesu mbele na kusema, oh, unaona bado kuna nafasi. Vijana wengine wakasema kwamba unaona, uturuhusu kwanza. Kuna siku moja nimeunganisha harusi ya vijana wengi sana ambao walikuwa wanaoana. Siku nyingine baada ya kuwafanyia counseling, saa ile tunataka kuomba, nikaambia tunaomba ya kwamba Yesu asiporudi upesi, basi harusi yenu itakuwa tarehe fulani. Mmoja akaniambia, tafadhali uombe Yesu achelewe chelewe kidogo tuoane kwanza. So kuna vijana ambao wanafikiri Yesu akae kae, lakini sisi hatujui siku wala saa. Hakuna anayejua, hakuna. Siku moja nimehubiri kule kwetu kwa injili, ilikuwa ya usiku, na mara nyingi Mungu ananiongoza kwa roho wake. Nikashika mkono wa kijana mmoja mzuri sana, alikuwa tajiri kijana, Mungu alikuwa ameanza kumpa pesa. Nikashika yeye mkono nikamwambia kwamba mimi nasikia kama uokoke, umwamini Yesu. Akaniambia, Pastor, mimi naogopa kuokoka watu wakiniona. Ilikuwa Ijumaa jioni. Akaniambia mtume mzee wa kanisa Jumapili asubuhi aje anichukue niende kanisani, nitaenda kutubu huko. Nikamwambia hapana, hujui siku wala saa. Nikashika yeye tena mkono sana, nikamwambia tafadhali usisukume hii kuokoka, siku ya kuokoka ni leo. Akaniambia nimesikia, lakini fanya hivyo Jumapili asubuhi. Jumapili asubuhi nikatuma mzee wa kanisa, kumbe alipata wageni wakakuja wakamchukua. Mzee wa kanisa akifika saa 3 akafika kama ameondoka, akawa ameenda. Jumanne akaondoka akaenda mji wetu mkubwa, akachukua pesa, akirudi jioni na gari lake akapata ajali na akaaga na hakuokoka. Unajua, wakati mwingine Roho wa Bwana anapokuita si lazima utiwe mgonjwa, ungojee saa ile umekuwa mgonjwa mpaka saa ile karibu unakufa ndio unaokoka. Hapana, hatujui siku, hatujui saa. Hata kama wewe ulikuwa umerudi nyuma, usifikirie kwamba kuna siku ingine bora. Ninaamini ya kwamba wapendwa hawa waliopanga crusade hii wamepanga kwa ajili yako, ili tarehe hii ya leo iwe tarehe yako ya kurudi na kumwambia Yesu, narudi nyumbani Yesu, unipokee tena kwa mikono ya milele. Umwambie Bwana kwamba Bwana, nimekata shauri nirudi nyumbani mahali ambapo nilikuwa nimepotea. Hata kama ulikuwa umeibiwa na shetani, nafasi bado iko. Yule mtu ambaye ni mbaya sana ni uondoke duniani, uondoke duniani, uondoke duniani kabla hujamwamini Yesu. Uondoke duniani kabla hujakata shauri na kumrudia Bwana, itakuwa mbaya sana. Uondoke duniani kabla hujatengeneza mambo na Bwana. Namaliza kwa kusema kwamba hata hivyo migo mangunet, hatujasema kwamba mlango imefungwa. Mlango wa rehema bado haijafungwa. Kungali bado nafasi kama hii, kungali bado unaweza kusikia sauti kama hii, bado nafasi ya kuokoka inapatikana kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tunaokoka kwa sababu dunia si kwetu. Yesu yuaja tena.
Around the corner,
Jesus coming,
around the corner, Be ready,
Jesus coming.